Magoli mawili, rekodi tatu mpya. Cristiano Ronaldo amefunga magoli mawili usiku wa jana kwenye mchezo wa mwisho wa ligi kuu nchini Saudi Arabia na kuweka rekodi tatu kwa mpigo. Amekuwa mchezaji wa kwanza kuwa top scorer kwenye ligi nne tofauti: EPL magoli 31, La Liga magoli 40, Serie A magoli 29, Saudi League Pro magoli 35. Rekodi ya pili aliyoweka Cristiano Ronaldo au rekodi nyingine aliyoweka ni kuwa mchezaji wa kwanza wa ligi kuu Saudi kumaliza msimu na magoli mengi zaidi. Hakuna aliyewahi kufunga magoli 35 ndani ya Saudi League Pro kwa msimu. Na rekodi ya tatu aliyoweka Cristiano Ronaldo, magoli mawili ya usiku wa jana yamefanya afikishe magoli 893 na kuendelea kukaa kileleni kama binadamu mwenye magoli mengi tangu mpira wa miguu ugundulike. Ronaldo ana magoli 893, Lionel Messi ana magoli 833, Pele ana magoli 762, Romario ana magoli 755, Puskas ana magoli 729. Na hizo ni rekodi tatu tofauti ambazo ameweka Cristiano Ronaldo ndani ya usiku mmoja, ambao amefunga magoli mawili katika ligi ya Saudi Arabia, ikiwa ni mechi ya mwisho wa msimu kwa timu ya Al Nassr ambao ndio wamemaliza msimu kwa aina hiyo hapo. Na ikumbuke kuwa Cristiano Ronaldo ameshindwa kuchukua ligi ya Saudi Arabia, kwa maana kuchukua kombe la Saudi Arabia kwa msimu miwili sasa, baada ya msimu huu kushindwa kutwaa tena ubingwa wa pale Saudi League Pro. Lakini hizo ni rekodi tatu ambazo ameweka ndani ya usiku mmoja. Huyu Cristiano Ronaldo anaitwa ni mwanaume wa kuweka rekodi na mwanaume wa kuvunja rekodi ambazo zimekwisha kuwahi kuwekwa na wachezaji mbalimbali kote ulimwenguni. Na siku ya jana ameweka rekodi hizo na kuendelea kusalia hapo ambako amesalia. Na naweza nikasema ni mchezaji pekee ambaye ameweka rekodi ya kuwa top scorer kwenye ligi nne tofauti. Ni tofauti na wachezaji wengine, na ndicho kinachomtofautisha Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, kwa maana Lionel Messi amecheza ligi tatu tofauti. Amecheza pale La Liga, amecheza pale Ufaransa kwa maana ya Ligue 1, lakini pia kule Marekani ambako yuko hivi sasa. Cristiano Ronaldo amecheza kwenye ligi nne tofauti na amekuwa akifanya mengi zaidi, haswa kwenye hili la ufungaji bora wa msimu. Misimu minne au ligi nne tofauti akiwa kama top scorer. CR7 mnyama wanamuita GOAT kwa maana greatest of all time. Huyo ndo Cristiano Ronaldo, ukipenda zaidi muite mnyama, mtu mwenye njaa na mafanikio. Ni nani anayeweza kushindana au kubishana na Cristiano Ronaldo licha ya kuwa amezeeka au umri wake umeenda zaidi? Nini anachokisubiri Cristiano Ronaldo licha ya kuwa watu wengi wanastaafu kwa hivi sasa? Ila kwa Cristiano Ronaldo bado sana kustaafu. Na ikumbukwe kuwa Cristiano Jr alimuomba baba yake aweze kusalia mpaka pale atakapotimiza umri wa miaka 18 na kufanikiwa kucheza na baba yake timu moja. Na Ronaldo katika misimu ambayo amekuwa mfungaji bora kwa msimu ni Saudi League Pro msimu 2023 2024 idadi ya magoli 35. EPL msimu 2007 2008 idadi ya magoli 31. Serie A msimu 2020 2021 idadi ya magoli 29. La Liga msimu 2010 2011 idadi ya magoli 40. Hivyo ndivyo unavyoweza kumsoma zaidi Cristiano Ronaldo, mwanaume mwenye njaa duniani na mchezaji ambaye ana wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii, mchezaji anayependwa kuliko wachezaji wote duniani. Anaitwa Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Hivyo ndivyo unavyoweza kumwita. Kwake yeye anapenda kujiita zaidi kwa jina la CR7. Wewe utamuita kwa jina gani? Muite jina ambalo unapenda kumuita, ila yeye anapenda kujiita hivyo CR7. Lakini kwa majina ya wazazi wake ni Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Hivyo ndo ambavyo unaweza.